Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mrengo wa Kenya Kwanza hauamini kile ambacho kinaendelea haswa. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa ya kupinga uamuzi wa Rais William Ruto, na anayempinga yuko katika serikali ya Kenya Kwanza. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani huyu, ni kipi ambacho amezungumza kwa Rais William Ruto, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na jumuika na wale ambao hawaja subscribe ili muweze kusubscribe kwa upamoja. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, na kusihi kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ukimaliza kutazama, ili tuweze kujulisha wengi tena zaidi. Wiki jana Rais William Ruto aliweza kutoa amri kwa maafisa wa polisi kupiga wahalifu marisasi kwa miguu yao na wapelekwe hospitali kisha baadaye wafikishwe katika mahakama ama kotini kushtakiwa. Sasa kiranja wa wengi amemgeuka, ambaye yuko katika serikali ya Kenya Kwanza na amekabidhiwa mamlaka katika bunge la Seneti. Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, pia ni seneta katika kaunti ya Kakamega, Boni Khalwale, amemgeuka Rais William Ruto licha ya kuwa katika mrengo ama chama cha UDA na kumwambia haiwezekani. Tusikize sauti ya Pool Fighter Boni Khalwale.
I want to tell the president very peacefully, with a lot of respect, the future of this country is our youth. Hiyo kitu ya kuunga rais mkono yenye rais anasema wapige vijana yetu marisasi kwa mguu, hiyo ni yako, sio ya Waluhya. Luhyas, we don't kill people. Ndio ningependa kutofautiana na Murkomen, kutofautiana na rais kwamba hawa watoto, mtoto akishiba hawezi kuibia kwa boma yako. The government must listen to our youth.
Umesikiza sauti ya Boni Khalwale, amesema ya kwamba Ruto haiwezekani kwa sababu Gen Z ni vijana ambao ni viongozi wa hapo kesho. Pia amesema ya kwamba Waluhya wamejitenga na matamshi hayo kwa sababu wao hawaui, na kusema ya kwamba serikali lazima isikilize matakwa ya vijana wa Gen Z, na kusema ya kwamba penye imefika viongozi wa kesho ni vijana wanastahili kushughulikiwa yale ambayo wanataka yafanywe. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Boni Khalwale is against his boss, President William Ruto. Yeye yuko katika serikali na alichaguliwa kupitia chama cha UDA, lakini amepinga uamuzi wa Rais William Ruto. Kwa nini? Number one, Boni Khalwale is on a mission to parry UDA political party in Western region. Kwa nini? Khalwale anadai kwamba yeye ndiye alimpeleka Rais William Ruto katika eneo la magharibi mwa Kenya na kuleta chama cha UDA hakikuwa na nguvu kwa sababu chama cha Raila Odinga ODM ndicho kiko na mizizi katika eneo la magharibi mwa Kenya. Lakini kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022, Khalwale alihakikisha ya kwamba ameleta UDA wakishikana na Mudavadi na Moses Wetangula, wakahakikisha ya kwamba UDA imemiliki baadhi ya kura kutoka eneo lile. Baada ya kubuni ushindi katika serikali, Ruto akaenda akamleta kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika serikali jumuishi. Sasa Khalwale hafurahii jambo hilo kwa kumleta Raila Odinga kwa sababu Khalwale anadai kwamba Raila amevuna zaidi katika serikali kujengewa barabara katika eneo la Nyanza Kusini. Wale ambao walimuunga mkono Rais William Ruto kutoka eneo lile la magharibi mwa Kenya hawajafaidika. Kwa hivyo Khalwale vile anazungumza na kumpinga rais, na hii sio mara ya kwanza anampinga, ni ishara tosha kwamba anataka kuhakikisha kwamba amezika chama cha UDA katika eneo la magharibi mwa Kenya katika kaburi la sahau. Number 2, mbona Khalwale anampinga rais ama matamshi ya Rais William Ruto? Point number 2, 2027 general elections factor. Ni kwa sababu ya uchaguzi ujao wa mwaka 2022. Kwa nini? Khalwale anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Na gavana wa sasa anaitwa Barasa ni wa chama cha ODM. Kuna high percentage ya Raila Odinga kushikana na William Ruto kumuendosi Barasa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili kama gavana katika kaunti ya Kakamega, kwa sababu Khalwale ako na interest ya kuwania kiti cha gubernatorial seat in Kakamega County, now is opposing Ruto and Raila Odinga. So that means kwa sababu ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027 Khalwale hatakuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza ama katika serikali hiyo jumuishi. Kwa hivyo Khalwale ameonekana akiwa akisongea karibu na kushikana na viongozi wengine katika eneo la magharibi mwa Kenya, akiwemo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Kuna picha ilikuwa inapitishwa katika mitandao ya kijamii, Khalwale na Natembeya wakiwa pamoja, kumaanisha there is something cooking somewhere. Wait and see. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. So Khalwale is going to dump UDA for a different political party yenye anaenda kutumia kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Point number 3, mbona Khalwale anapinga uamuzi wa rais? Ground imekataa. Matamshi ya kusema hili na hili linastahili kufanyika kinyume na sheria. Khalwale anashikana na ground kuhakikisha kwamba wamekataa jambo hilo. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Boni Khalwale kupinga mkubwa wake ambaye amemkabidhi kiti katika bunge la seneti ama anyamazie alinde kazi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.